Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi sana baada ya kuwa Mange Kimambi bwana amefunguka au amegusia kuhusiana na watu ambao leo wanataka kumchangia Nicole aweze kupata dhamana ya milioni 46 ambayo kaombwa mahakamani ili aweze kuachiwa. Unaona bwana, asiendelee kukaa mahabusu. Amekoswa ile pesa au mali yoyote sio ameshika, mashamba, kiwanja na nini, amekoswa hana. Kwa hivyo kuna watu sasa wakasema kwamba wamchangie Nicole aweze kupata hiyo pesa. Sasa Mange Kimambi amekuja na kuachana hapa kwa kuambia kwamba hivi hao wanaotaka kumchangia Nicole hiyo hela ya dhamana hivi wana utu kweli? Yaani instead ya kuwachangia wanyonge waliotapeliwa mnataka kumchangia aliyewatapeli. Hivi mna akili kweli nyie? Huyu Sikutu alikuwa anajisifu kuwa ana mashamba, ana majumba, leo hii hana hata senti moja ya mali isiyohamishika. Ndo hii tunawaambiaga kuwa msiamini maisha ya watu maarufu mitandaoni, na hapa najiingiza hata mimi mwenyewe pia. Ishi maisha yako, yawezekana unatuadimaya au unamwadimaya mtu ambaye umemzidi kila kitu kasoro maarufu tu. Ila haya maisha bwana, leo hii mibaba yake yote hayaonekani. Kwa kweli kweli kabisa akakosekana mubaba wake mmoja wa kumlipia milioni 40. Sasa lile kalio lote la kazi gani? Huna hata milioni 43 bank. Ndugu zangu, kaeni na flat screen zenu. Anasema kumbe hakuna tofauti yoyote kwenye bank account kati ya flat screen pamoja na msambwanda. Anyways, point is kama kuna michango ya kufanywa kwenye hii kesi ya Tabu Mbaga ni kuchangia waliotapeliwa, ndo ifanyike. Anasema kwamba huyu akanyee debe kwanza. Sasa komenti za watu ni nyingi, ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli kabisa Mange Kimambi, Watanzania sometime bwana tunajichanganya. Huyu akasema pia kwamba da, hapa duniani bwana jifunze kuishi maisha yako halisia, maana feki huwa yanasumbua vibaya, huwa yanaumbua vibaya. Leo hii Nicole hajui hata anzie wapi maskini. Huyu akasema pia kwamba huo ni upumbavu sana, yaani wanatetea maovu na mwezi mtukufu wote wa Ramadhani huu. Anasema kwamba kuna Watanzania ni wajinga sana, utapeli utaisha kweli mitaani kwa ujinga kama huu. Huyu akasema pia kwamba tunakataa kila roho ya unyonge, udogo na kudumaa kiuchumi katika jina la Yesu. Nauza haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba hata Kevin Soax naye jamani kashindwa kumlipia hiyo milioni 46. Jamani sasa si alienda mpaka China kumfata. Anasema sijapenda kwa kweli yule ex wa Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba tajiri hana milioni 40 ya haraka haraka du. Kuanzia leo namshukuru Mungu kwa kidogo changu. Kwa sababu kwamba yani mimi nilivyoona hata mali isiyo ameshika hana, ndo nimechoka isee. Anasema kwamba hizo dhamana wanazotaka kumchangia bora kwamba bora zikawalipe wanaodaiwa ili wakafute kesi mahakamani. Akasema kwamba Tanzania ni nchi pekee. Okay, hapa comment by the way nimeshisoma. Akasema pia kwamba bado Nifa alikuwa akiagizwa mizigo ya watu haifiki. Dada, habari yake tunayo na tunatamba nayo. Huyo ndiye Nicole wa pili, ni swala la muda tu. Akasema pia kwamba hela zimeishia kwenye kutengeneza ziwa kwamba ziwa na halimsaidii kitu. Akasema pia kwamba safi Mange Kimambi, una akili kubwa sana, walipo waliotapeliwa eti mnamuonea huruma kichwa maji kabisa. Akasema pia kwamba nipo na wewe dada Mange, kwa sababu kwamba mwanaume ni kiumbe wa ajabu sana. Anapata hela kukupa kufanya surgery, ila kwenye matatizo humuoni. Endeleeni kuendekeza hao viumbe mpaka muoze mili yenu. Muwape shida ndugu zenu na jamaa. Yeye akiwa busy na katoto ka kienyeji ka mwaka 2005. Yakasema pia kwamba hiyo ndo fake life Pro Max, kalio kubwa kama dhambi zangu, ila kwenye account balance ni zero. Kila siku mimi najiona ni tajiri kupitia fake life za watu. Jamani, kuna viumbe wana fake life jamani, wako radhi kufurahisha genge fulani hali ya kuwa wazazi wao hata mtaji wa milioni hawana. Lakini hao wanaohangaika na zile sifa za lakini wao wanahangaika na zile sifa za kijinga eti ili mradi na wao waonekane mjini. Hello.
Huyu hapa akaja akasema kwamba hapo ndo anapoambiaga kwamba shetani anakutumia, akimaliza anakaa pale anakuangalia unavyohaha. Ona kama huyu dada shetani kamtumia kuukosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu ili apate madanga yenye pesa, alafu hajaonekana danga hata mmoja. Anasema fake life ina cost sana ise. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema ukiona mtu anamthamini tapeli, basi na yeye ni tapeli. Kiukweli mimi nimetapeliwa, siwezi waonea huruma matapeli. Tanzania ndo nchi ya kwanza tapeli anachangiwa ili atoke atapeli wengine. Watu vichwa vimejaa. Yakaza pia kwamba tapeli mkubwa huyu Nicole kanitapeli milioni 10. Kwa sababu kwamba haya ndo maneno. Si alisema ile ramani aliyochora kwenye kalio lake imemuingizia pesa nyingi sana. Sasa imekuwaje? Kwa sababu kwamba da, maisha ya bongo bwana magumu sana. Show off zitawaua tu maskini hawa. Kwamba show off zitawaua tu maskini. Hawana hela hawa ma celebrities. Nicole wakukosa milioni 40. Makalio ya nini sasa mjini? Kila nikikumbuka anavyosema ukicomment vibaya na kublock, mimi nacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba yule mkuu wa Afrika yuko wapi jamani? Kwa sababu kwamba eti akishatoa hiyo milioni 45 kwa ajili ya dhamana, hiyo hela hairudi au ndo inaenda mazima? Yakasa pia kwamba ukishaona dhamana hela nyingi hivyo, aujue hiyo kesi imekaa vibaya. Yakasa pia kwamba ila ukigombana na Mange Kimambi ukajilogo ukamjibu, kuna kinuksi fulani lazima kikupate udhalilike kwa lolote lile. Kwa sababu kwamba yani ndo nashangaa kwamba yani ndo na shanga yake ma handbag anasema jamaa huyo ameandika sijui madudu, lakini kwamba yani ndo nashangaa yale ma handbag yake anasemaga kuwa amenunua milioni 10 10, sijui shingapi shingapi, mbona hayamsaidii?